Na kualika katika sehemu nyingine ya kipindi hiki, sehemu ya habari kuu, kuangazia moja kati ya mengi ambayo yanatawala ulimwengu wa habari. Karibu sana, naitwa Leonard Mapuli na utaungana nami kuwa hii leo ni tarehe ya 9 ya mwezi Disemba. Ni siku ambayo Tanzania inakumbuka miaka 54 tangu ipate uhuru wake, lakini ni siku ambayo kwa namna ya pekee mwaka huu itakwenda kuadhimishwa tofauti kidogo na ambavyo tumezoea. Tulizoea kuona halaiki kubwa, tulizoea kuona umati mkubwa, mkusanyiko mkubwa wa watu kuienzi siku hii, lakini pia tulizoea kuona shughuli za kijeshi, lakini leo naona mifagio tu barabarani. Karibu sana, pengine tuweze kuitazama siku hii ya uhuru, lakini ni mada ambayo pia itakwenda kusalia katika mjadala mkuu, na nimemwalika hapa mzee wa zamani kidogo, lakini bila shaka atakuwa ana ufahamu kidogo uhuru, anaitwa Miraji Matanyanga. Mzee wangu, karibu sana. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Pengine swali langu inaweza kuwa rahisi sana, swali langu la kwanza, Unatazamaje maadhimisho mapya mwaka huu ya siku hii ya uhuru?
Sawa sawa. Mimi maadhimisho mapya ya siku ya leo ya uhuru natazama kwa mtazamo mpana kwamba kwanza ni kitu ambacho kitatugusa wote wa Tanzania hasa kiafya. Na ni kwa nini imekuwa hivi? Ni kwa sababu hali halisi ya Watanzania kiafya ilikuwa bado ni mgogoro kwa kipindi kirefu. Kwa sababu muda mwingi tulikuwa hatu reflect mawazo yetu sana kwenye swala zima la mazingira, usafi hasa wa mazingira. Sasa kwa maamuzi ya rasmi haya ya Mheshimiwa Rais, nadhani amegusa pale mahala ambapo tuna target kwa sisi wa Tanzania kuweza kuongeza hata lifespan yetu ya maisha kulingana na mazingira ya kiafya. Kwa hiyo mimi hili naliafiki na nimeliona ni sahihi kabisa, badala ya kama alivyosema kukutana na kupiga gwaride ile, nadhani na kutumia mabilioni ya pesa, bora basi ifanywe kitu kingine cha maendeleo, sisi tufanye mazingira ya kiafya ili kujiweka katika utaratibu mzuri hasa.
Ukitazama mathalani ya nchi yetu hivi sasa kuna tatizo hili la kipindupindu. Pengine unatazamaje siku hii ya leo na hiki ambacho kinakwenda kufanyika leo pasingekuwa na kipindupindu?
Well, hiki kinachokwenda kufanyika leo, hata kama ungekuwa kipindupindu hakipo, lakini ilikuwa bado ni muhimu kufanyika, kwa sababu nikiangalia mazingira hata yalivyo, especially kwa mkoa wetu wa Mwanza, maeneo mengi kwa kweli hayaridhishi mazingira. Kwa hiyo kwa hili kama tutalianza mwaka huu na likaendelea mwaka hadi mwaka, na sisi tukaendelea katika kila siku tunazoishi mazingira yetu ya eneo hasa hili la Mwanza na Tanzania nzima kwa jumla, kwa kweli itafika mahala itapendeza. Hata kama mgeni atakuja ataona kweli Mwanza inapendeza, Tanzania inapendeza, watu wanajitahidi kwa usafi. Vinginevyo huko nyuma tumeacha maeneo mpaka yamesahaulika, unashindwa hata kusema hivi kweli huu ni jiji, yaani halipendezi hata kusema kwamba hili ni jiji, kwa sababu watu hawafiki pale wala hawagusi yale maeneo. Tunakuwa tunapita tunaangalia kwenye magari kwenye nini, watu pia hata mazingira yao ya kiofisi wengine wameshindwa hata kufika majani. Unakuta ofisi ya serikali iko kwenye manyasi, hata usafi wenyewe watu ule muda wa kujadili pia haupo. Kwa hiyo nadhani kwa hili litaendeleza zoezi ambalo kama litaendelea tutaona mabadiliko.
Na nitaka nikuulize hapo, nini unaamini kwa mwendo huu hata mwaka kesho maadhimisho yatakuwa namna hii?
Well,
Na pengine ungependa yawe namna hii?
mimi kwa wazo langu na utaratibu naona na kwenda nao rais, mimi naona tuendelee hivi miaka yote, tuache yale mambo ya nyuma, kwa sababu kama ni kutangaza uhuru wetu na kukumbuka, tumekumbuka na kukumbuka na kukumbuka, nadhani imetosha. Sasa mimi nadhani hata lile fungu ambalo tunasema kwamba kila mwaka linatumika kwa maana ya maadhimisho yale, basi lifanye mambo mengine yataonekana kimaendeleo, na afya vile vile na usafi utaonekana. Tukifanya tu kwa muda alafu tusimame, tutakuwa hatujafanikisha sana.
Mtazamaji, ni sehemu hii, sehemu ya Tunge Asubuhi, sehemu ya habari. Ni siku ambayo tunaadhimisha miaka 54 ya uhuru, lakini kama nilivyokujuza mwanzo wakati nikitambulisha kipindi ni kwamba maadhimisho ya mwaka huu yanakuwa tofauti kidogo na maadhimisho ambayo tumezoea kuyaona miaka ya nyuma, hususani kuwa na mkusanyiko mkubwa, lakini pia kuwa na matukio mbalimbali ya kitaifa, hali kadhalika kushuhudia sherehe ambazo zimekuwa mara zote zikipambwa ama zikinogeshwa zaidi na gwaride kutoka vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini basi hii leo Huko barabarani ni makoleo, ni mifagio, lakini pia ni vifaa mbalimbali vya kufanyia usafi ndio mwaka huu.